Crazy Rocket now available on PMBet.
Uhali gani mtazamaji wa PMTV Tanzania, asante kwa wewe ambaye umekuwa mdau wetu na umeendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunakusogezea kupitia YouTube channel yetu, lakini pia mitandao yetu ya kijamii huko Instagram, hali kadhalika Facebook, Twitter na kwingineko. Sasa taarifa ambayo nimekusogezea hapa ni kuhusiana na sakata la maandamano ambalo limekuwa likiendelea kwa mfululizo mkubwa ama mfululizo wa muda mrefu sasa kutoka huko nchini Kenya, ambapo siku ya jana kwenye siku ya maadhimisho ya sikukuu ya Sabasaba, waandamanaji wa nchini Kenya kule walijitokeza barabarani tena kwa ajili ya kuandamana kama ambavyo wamekuwa wakifanya hivyo kwa takriban kipindi cha si chini ya mwaka mmoja sasa. Sasa shirika la kutetea haki za binadamu nchini Kenya la KNCHR limesema kuna watu 10 wamefariki huku 29 wakijeruhiwa katika maandamano hayo ya jana. Shirika hilo la haki za binadamu limelaumu ukiukwaji wa polisi wa amri ya mahakama kuu inayowataka maafisa wote wanaohusika na udhibiti wa maandamano kuwa wamevalia sare ya polisi. Shirika hilo limelaani kushambuliwa kwa ofisi ya haki za binadamu jijini Nairobi na kushambuliwa kwa wafanyakazi wake na raia Jumapili waliokuwa wakiandaa maandamano. Pia limeitaka serikali kuacha unyanyasaji dhidi ya mashirika ya kiraia na watetezi wa haki za binadamu. Hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo inatokea kule nchini Kenya, ambapo waandamanaji wamepitia kadhia hiyo na wamekuwa wakishinikiza mambo mbalimbali. Lakini pia upande mwingine, kwa huduma ya kitaifa ya polisi ya NPS nchini Kenya yenyewe imethibitisha vifo vya watu 11 na majeruhi 63 wengine kutokana na maandamano ya kitaifa ya Sabasaba yaliyofanyika Jumatatu ya Julai 7, 2025. Katika taarifa iliyotolewa jioni ya siku hiyo, msemaji wa polisi Muchiri Nyaga alisema kuwa kati ya waliojeruhiwa maafisa wa polisi ni 52 huku raia wakiwa 11 na jumla ya watu 567 walikamatwa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Taarifa hiyo pia imeeleza kuwa magari 19 yaliharibiwa wakati wa maandamano hayo, yakiwemo magari 12 ya polisi, magari matatu ya serikali na magari 4 ya kiraia. Maandamano hayo yameacha athari kubwa za uharibifu, taharuki na hali ya wasiwasi miongoni mwa wananchi na wafanyabiashara katika miji mbalimbali. Nukuu hapa inasema, tunawashukuru wa Kenya waliotii wito wa kutunza amani, lakini pia tunalaani makundi madogo ambayo yalidhamiria kuvunja sheria kwa kushambulia maafisa wa usalama na kujihusisha na uporaji, ilisomeka sehemu ya taarifa ya NPS. Huduma hiyo ilisisitiza kuwa matukio yote yaliyorekodiwa yatachunguzwa kwa kina na wahusika kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wakati polisi wakijipongeza kwa kile walichokiita kiasi kikubwa cha uvumilivu na weledi wakati wa maandamano, mashirika ya haki za kibinadamu yameanza kutoa takwimu na ripoti zinazoashiria kiwango kikubwa cha ukatili wa vyombo vya dola, ikiwemo pia kama hiyo Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ambayo nimekujuza mwanzo. Hadi kufikia saa 12 jioni jana ilikuwa imethibitisha vifo 10, majeruhi 29, utekaji wawili wa raia na kukamatwa kwa watu 37 katika kaunti 17 tofauti. Miongoni mwa waathirika walioripotiwa kupigwa risasi, kushambuliwa kwa virungu na wengine kupotea kwa muda kabla ya kurejea kwao wakiwa na majeraha ya kuogofya. Kwa upande wake, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aliahidi kuwa wote waliohusika na vurugu, uchochezi na uharibifu watachunguzwa na kufikishwa mahakamani. Nukuu yake inasema, serikali haitaruhusu watu wachache kuvuruga amani ya nchi, alisema Murkomen, huku akipongeza polisi kwa uamuzi mzito na wa kiusalama waliochukua kulinda maisha ya raia. Maandamano ya Sabasaba mwaka huu yamekuja kuadhimisha miaka 35 tangu kuanzishwa kwa harakati za kudai demokrasia nchini Kenya mnamo Julai 7, 1990.